Vipi ndugu yangu? Mbona tunatishana na visu sasa hivi usiku?
Kuna muda natamani niwe bachelor kama wewe ndugu yangu.
Mimi najua kinachokusumbua wewe ni wivu.
Sio wivu kidume. Yaani haya ninayokuambia kila siku yanajitokeza. Huwezi amini saizi mke wangu kaingiza mwanaume kwenye chumba changu mimi nilichopangisha mwenyewe. Vitu anaenda kutumia ni vya kwangu, mashuka, kitanda cha kwangu. Kweli. Sasa kama naona wivu, nimuonee wivu wa nini kweli mke wangu?
Hizo ndugu yangu dharau. Alipofikia shemeji hizo ni dharau.
Najua ya makosa hata mimi mwenyewe nayafanya, lakini sijui kuyafanya hivi. Mimi sijui kuingiza mwanamke pale kwangu. Lakini anyway, naomba nipumzike ndani kwanza.
Wewe ndugu yangu unaniambia mtu analala na mtu tena chumbani kwako. Alafu unaniambia eti naomba nisaidie upumzike. Hivi ndugu yangu uko serious kweli?
Kidume siko vizuri, naomba nipumzike.
Yaani mtu kakufanyia dharau nyumbani kwako, alafu unachukulia hizi. Oya mwanangu. Sio rahisi kiasi hicho. Twenzetu tukalianzishe, tusikubali. Lazima tumfundishe adabu huyo mshikaji. Tuondoke mwanangu. Siamini kama umefanya unyama kama huu.
Mimi ndugu yangu sielewi, mimi nilichokuambia ndo hicho.
Usiseme uelewi. Kumbe ndo maana ulikuwa unang'ang'ania nyumbani kwangu.
Siyathandana.
Afande, yule pale.
Ubazamile uzahlukanisa bahluleka abaphansi bavumile ukuba zifane.
Naitwa Inspector Kitwango Kidonya Kisiroti.
Siyathandana.
Unajua nini bwana mdogo? Maisha yanatengeneza watu wanakuwa wabaya. Maisha ndio yanafanya watu wanakuwa wanyama. Wewe umechukua furaha yangu mimi, mwanamke niliyekuwa nampenda, mwanamke aliyekuwa ananithamini na mthamini, umeenda kumuoa. Unajua ulichokifanya sawa sawa na nini? Sasa na mtu amechukua mkuki ukita katikati ya moyo, unajua maumivu yake. Sasa nimefanya hivi, bora wote tukose. Unajua kwenye mwili wa binadamu kuna figo mbili, lakini moyo ni mmoja tu. Moyo wangu unajua kupenda. Wote saizi hatuna furaha. Amekufa. Wote tumekosa. Maumivu ndio kwa nayapitia na wewe unayapitia. Naenda kusimulia jela.